Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya leo uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa kwa umma ambapo kwenye taarifa hiyo wanaeleza juu ya kuvunja mkataba na kocha wa Yanga Princess. Hapa namzungumzia Sebastian Nkoma ambaye alijiunga na timu hiyo akitokea Simba Queens mwaka jana mwezi Desemba. Sasa taarifa hiyo ilikuwa inaeleza hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu ya wanawake Yanga Princess Sebastian Nkoma. Uamuzi huu umefikiwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Sebastian kwa kazi yake kipindi chote alichokuwa akifundisha timu yetu ya wanawake. Kwa sasa benchi la ufundi la Yanga Princess litakuwa chini ya kocha Fredi Mbuna mpaka msimu huu utakapomalizika. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Young Africans Sports Club tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka pale Yanga ambapo ameeleza kuwa wamevunja mkataba na aliyekuwa kocha wa timu ya wanawake, namzungumzia Sebastian Nkoma. Tunakumbuka kwamba Sebastian Nkoma alijiunga na Yanga Princess akitokea Simba Queens ambayo alifundisha kwa mafanikio makubwa sana mpaka kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu wa 2021 2022, lakini pia alichukua msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo ni moja ya makocha ambao wanaofahamu vizuri mpira wa soka la wanawake kwa nchini Tanzania, lakini pia ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa linapokuja kwenye soka la wanawake. Yanga walimchukua kocha huyo Desemba mwaka jana mwaka 2022, ambapo siku anamtambulisha kocha huyo ndo siku ambayo pia mtendaji mkuu wa Simba Sport Club, namzungumzia Barbara Gonzalez, aliandika barua, walitoa taarifa kwa umma kwamba atajiuzulu nafasi yake kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile vitu vinapandiana. Barbara alijiuzulu, lakini leo Yanga wamevunja mkataba na kocha huyo ambaye ana CV kubwa sana kwenye soka la wanawake. Tunakumbuka kwamba huenda ikawa ni pressure ambayo inaendelea kwenye timu ya Yanga Princess kwa sababu makamu wa rais wa Yanga Princess, hapa namzungumzia Arafat Haji, alisema kuwa ikiwa kama Yanga Princess watashindwa kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu basi aulizwe yeye. Naona ameona kwamba kabla ya kuulizwa yeye basi aanze kuondoka kwanza na kocha ambaye alimwamini na kumwajiri, kumpa nafasi kwamba aweze kumsaidia kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu. Kwa update zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, nitaendelea kupa update zote kuhusiana na soka.